Njombe ambao ni inajumuisha wilaya zake zote zilizopo pamoja na kituo chetu maalum cha Makambako, tumefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo 39, ambapo kati ya hiyo 39 miradi 31 ni ya sekta ya elimu, miradi mitano ni sekta ya afya na miradi mitatu ni sekta ya maji. Hii tunasema kwa sababu ni kipindi cha miezi 3 tu tulichofanya, mingine tunaendelea kufuatilia. Miradi yote hiyo 39 thamani yake kwa jumla ni shilingi bilioni 36.3. Hiyo thamani ya miradi yote tuliyofuatilia 39, jumla thamani yake ni bilioni 36.3. Kati ya hiyo miradi 39 tuliyofuatilia, miradi 12 kwa hiyo tuliona zina mapungufu ambao sio mapungufu ya kwamba mradi unakwama. Ona katika miradi 12 kati ya miradi 39 ni yale mapungufu ambayo tunaona sisi, tunaona kwamba hili la kushauriana, kama kurekebishwa rekebishwe. Kama mfano nafika watu wanalalamika, mfano mafundi wanalalamika kwamba bwana, hatujalipwa malipo yetu. Tunaamini kabisa kitendo cha fundi ambaye ameacha kazi zake akaja kufanya kazi ya serikali alafu hamjamlipa, tunaona inamdiscourage yule fundi. Kwa hiyo mapungufu haya tunaona kwamba haya yanaweza kaashiria huko tuendako hata wizi wa vifaa kwenye mradi. Sasa mtu ameacha kazi yake, anategemea nitapata chochote nile nipeleke familia, halipwi. Pia tutasisitiza hili, tunaomba sana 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 viongozi wa miradi husika, tunaombeni mwalipe mafundi. Kama serikali imetuma fedha kwenye mradi, fedha imeingia kwenye mradi, fedha ipo, ni kwa nini usimlipe fundi? Fundi mkaingia mkataba, anafanya kazi, na unajua akifanya kazi ikifikia level fulani, unatathmini kazi uliyofanya, unamlipa. Zingatieni mitaratibu na mikataba mlioingia na mafundi. Kama amefanya kazi yake vizuri, mlipe ndani ya muda husika, ili fundi awe na morali wa kufanya ile kazi mapema, na akimaliza rahisi kupewa kazi nyingine. Kwa hiyo tunaomba miradi mingine ya halmashauri iwe ya ofisi zetu za mikoa, katika mawilaya yetu, tunaomba sana wanaohusika, wakurugenzi, hakikisheni kwamba kama tumeingia mkataba na mafundi, walipeni mafundi fedha zao ndani ya muda unaostahili. Sana makandarasi waongeze spidi ya utendaji miradi. Njombe tunaelekea kipindi cha mvua. Sasa kama hamna mkakati wa kuongeza spidi katika hili, mtakwamisha miradi hii ya wananchi. Wananchi wanasubiri miradi ya hali ya juu sana. Serikali imeleta fedha nyingi katika miradi. Ni vizuri miradi ikamilishwe ili wananchi waone manufaa ya serikali yao chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kupeleka fedha katika vijiji, katika miradi kwa maslahi ya wananchi. Na sisi kama TAKUKURU tungependa miradi ikamilike mapema ili wananchi waone faida walioipata kutokana na fedha rais wao waliopeleka katika miradi yao. Kwa hiyo tunatia wito kwa wananchi pia, miradi inayoletwa katika maeneo yenu wananchi ni mali yenu, simamieni. Mkandarasi ni mkandarasi tu, lakini pesa ile rais amepeleka au mkurugenzi wa halmashauri amepeleka fedha pale kwa ajili ya maendeleo ya lile eneo husika. Wananchi chonde chonde, simamieni miradi hii, fuatilie kwa makini. Pale mwananchi unapoona kuna walakini katika mradi katika eneo lako, usite kutoa taarifa. Tuna mtendaji wa kata, tuna mtendaji wa kijiji, kuna tarafa, kuna mkurugenzi. Kama yuko unaona kuna changamoto, tunaomba kwa sisi na sisi tunafuatilia, tupe taarifa pia sisi kama unaotupa wananchi. Sisi tunafuatilia mkurugenzi popote panapohusika, changamoto hii mnaitatuaje? Kwa hiyo tuliona mapungufu ya namna hiyo, lakini tulitoa maelekezo na sisi tunafuatilia katika robo hii ya pili kuona kama yale maelekezo tuliyotoa yametekelezwa. Kwamba niseme tu kwamba tunaomba sana wakurugenzi, mna wataalamu. Tunaomba RMO, MDMO, hebu fuatilieni katika vituo vya afya na zahanati. Jenga muda DMO, tembelea zahanati zilizoko mazingira yale. Pia tupate customer care, wananchi katika vituo vya afya, wananchi katika zahanati, wale wa maafisa walioko chini yetu wanatoa kauli nzuri kwa wananchi. Kama ni mkuu wa kituo cha afya, asubuhi wakati umeweka ratiba zako, pita ghafla kwa wananchi waliko pale, pita tu usikilize na jenga kama mtumishi wa umma. Kama mwananchi, mwananchi vipi hapa? Kama mimi hapa naweza katoka kuona kuna mwananchi amekaa hapo hapo, mtu anajua kumbe kuna afisa. Habari za leo kiongozi, sasa hizi salama, umekuhudumia? Nimeambia nisubiri kidogo, umenihudumia. Inanipa faraja kwamba tayari, kama hakuna naanzisha moto hapo hapo. Kwa hiyo tunaomba hata viongozi, madaktari wa vituo maalum, mazahanati, Tembeleni wakati wa asubuhi, watu wamekuja pale, piteni muone mzulongo, watu wako hai. Inawezekana watu wana kitu kinauma rohoni, wamefika wamejibu majibu sio. Tukifanya customer care na ufuatiliaji wa karibu hiyo, wananchi wataridhika na huduma zinatolewa katika vituo vyetu vya afya. Pia tunasema katika mashule, mkuu wa shule, mwalimu wa taaluma, wakati wanafundisha mara nyingine tipita tu uone. Unaweza mwalimu anafundisha hakuna anachokifanya, ndasi kuchukua hatua za haraka ili wale wakusudiwa huduma wapate zile huduma mapema. Kwa hiyo tunahimiza kwamba kila mmoja akitekeleza jukumu lake, nadhani mambo yataenda. Mhandisi, tembelea miradi, weka mkakati kujua kila siku mradi wako unaendeleaje. Afisa manunuzi kule katika miradi yetu ulionayo, manunuzi yanakwendaje? Uwe na majibu. Lakini mtu kazi yako wewe ni afisa manunuzi, ni mhandisi. Tunakuuliza, hebu mradi wa shule maalum unaojengwa umefikia wapi? Hii mpaka sina uhakika na hilo. Ina maana una walaki katika ufuatiliaji. Sisi ni watumishi wa umma, tufanye kazi za watu.